Ni kuhusiana na chanzo na matibabu ya mdomo sungura. Unaweza ukawa unafahamu, lakini kama ufahamu basi ni wakati sasa hivi wa kufahamu, kwa sababu tunaye daktari hapa wa masuala hayo na atatueleza kwa undani zaidi. Daktari, mimi nataka tuanze kwa kuifahamu kwanza hii siku yenyewe ya kinywa na meno. Ilianzaje anzaje, kwa nini imeanza kuadhimishwa, lakini pengine tungefahamu pia kwa hapa Tanzania imeanza kuadhimishwa mwaka gani? Tuanzie hapo.
Asante ndugu mtangazaji. Siku ya kinywa na meno duniani kwetu sisi hapa imeanza kama miaka 10 nyuma, tangu mwaka 2002 ndio tumekuwa tukiazimisha kila mwaka na inakuwa ni tarehe 20 ya mwezi Machi. Kwa mwaka huu inafanyika maadhimisho haya makubwa yako mkoa wa Songea. Huko ndipo tunapokuwa kitaifa.
Kitaifa.
Lakini pia kila mkoa inakuwa na program zake. Mfano kwetu sisi hapa tumeplani baadhi ya halmashauri, tutaenda kwenye shule za misingi, vituo vya watoto yatima kutoa ile huduma kwa jamii. Ndio.
Ilitokeaje mpaka ikapatikana hii siku ya kinywa na meno?
Kutokana na shirika ile la tunaita shirika la wataalamu wa kinywa na meno duniani, International Federation of Dentistry, walivyoona umuhimu wa kuadhimisha hii siku, maana tumeona baadhi ya magonjwa yanakuwa yanaadhimishwa, lakini hawa founder, yani waanzilishi au wataalamu wa kwanza kwa kinywa na meno kwa wenzetu walianza tangu siku nyingi, ila kwetu sisi barani Afrika hasa hususani Tanzania tumeanza kama miaka 10 iliyopita nyuma.
Okay.
Ndio.
Kuna uhusiano gani kati ya kinywa na meno na tunachozungumza leo kuhusiana na mdomo sungura?
Ndio. Okay, uhusiano uliopo,
Mimi nitamani kwanza aanze kutueleza huo mdomo sungura wenyewe. Ni mdomo wa sungura? Kwa binadamu unafanya nini au ni kitu gani hicho?
yeah, uhusiano upo ni tunasema maumbile, jinsi tunavyokuwa tunaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa upande wa kinywa, kinywa kimezungukwa na sehemu mbalimbali za mwili. Mfano kuna macho, kuna mapua, kuna masikio. Zote hizi ziko eneo moja. Kwa hata kwenye fani ya dentistry haianzii tu kwenye kinywa, inaanzia shingoni kwenda hadi kichwani. Kwa uhusiano uliopo ni kwamba jinsi mwili unavyokuwa unatengenezwa, mtoto anavyokuwa tumboni, kuna baadhi ya viungo vinashirikiana kutengeneza kitu kimoja. Ndio. Kwa uhusiano uliopo ni kwamba kinywa ni kama sehemu zingine za mwili. Umeona? Kwa hiyo kwenye eneo ambalo sisi tunalizungumzia hapa ni eneo la uso. Sasa eneo la uso ni pana. Kwa dentist inahusika pia na eneo la uso. Kuna mataya, kuna masikio, kuna mapua, kuna macho, kuna magonjwa zaidi tofauti na hiyo tunaposema kwamba ni mdomo sungura tu.
Sasa kwa picha hiyo manake pia hata utakuwa umemweka vizuri sasa mtazamaji naye afahamu, kwa sababu nadhani naye alikuwa na tashwishi kama mimi, kwa sababu ya sikuwa nafahamu kwamba kinywa na meno inaanzia kwenye inahusisha shingo mpaka kwenye uso huko.
Shingo, uso.
Sasa twende sasa moja kwa moja tufahamu mdomo sungura ni nini na kwa nini pia ukaitwa hivyo.
Mdomo sungura ni mojawapo ya ulemavu ambao unatokea katika eneo la juu la uso na eneo la chini. Sasa na huu ulemavu unatokea pale mtoto anapokuwa anatengenezwa tumboni kwa mama, kipindi cha kuanzia miezi ile wiki 5 hadi wiki 8, ndipo tunaamini viungo vingi vya mwili vinakuwa vinatengenezwa.
Ndio.
Hasa vile viungo vinavyoshindwa kuungana, maana uso una sehemu tatu. Kwa hiyo kuna sehemu ya juu, sehemu ya pembeni na sehemu ya chini. Kwa hivi vinaungana kwa pamoja. Kwa hiyo vinavyoshindwa kuungana kwa pamoja ndivyo vinavyopelekea kuwa na uwazi au nafasi, ambapo uwazi unaweza kuwa juu ya uso au ukawa ndani ya koo au ndani ya kinywa. Huo uwazi ndio tunasema mdomo sungura. Ndio.
Na inasababishwa na nini?
Sasa visababishi moja kwa moja havipo, lakini baadhi ya tafiti zimefanyika, wanasema inaweza ikasababishwa na mwingiliano wa chembechembe za vinasaba na mazingira ambayo tunakuwa tunaishi. Sasa wanasayansi wameenda ndani zaidi kuchimba kujua sababu ni nini haswa, lakini kuna viashiria au kuna visababishi ambavyo viko moja kwa moja sasa hivi ambapo tunasema ni vinasaba, mwingiliano wa mazingira na vinasaba. Sasa hivi vinasaba ndivyo vinavyohusika na utengenezaji wa maumbile ya kibinadamu. Kwa hiyo sasa vinapoingiliana na masuala ya mazingira, visababishi vya mazingira, mfano mama mjamzito anapokuwa katika ile hali akawa anatumia vitu vya hatarishi, mfano kama matumizi ya tumbaku, matumizi ya pombe iliyokithiri, baadhi ya dawa za magonjwa kama ya degedege au magonjwa ya zinaa, vyote hivi vinaweza vikapelekea huyu mtoto akazaliwa na hitilafu hiyo au huo ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo vinaingiliana na vile vinisaba ambavyo vinahusika na utengenezaji wa mtoto.
Na pindi mtoto anapozaliwa tu anajulikana kama ana tatizo hili la mdomo sungura au ni mpaka afikie kipindi fulani?
Ndio. Mtoto kumgundua ni rahisi zaidi. Pale tu anapozaliwa, mama atamwangalia mwanae, atauona uwazi. Unaweza kuwa uwazi upande wa juu, upande wa ndani, lakini pia atakuwa na shida kunyonya. Kwa hiyo itampa picha halisi kwamba mtoto wangu ana tatizo fulani. Kwa hiyo mdomo sungura, mtoto anapozaliwa tu ni rahisi kugundua. Kunakuwa na uwazi, na huu uwazi unaweza kuwa kwenye mdomo wa juu au mdomo wa ndani.
Okay, lakini umezungumza pia inaweza kuwa kwenye ndani ya kinywa.
Yes.
Hiyo inakuwaje sasa kwa mama au mzazi kuweza kugundua?
Kwa ndani kidogo inakuwa changamoto kwa mama kugundua, lakini uwazi tunaozungumzia huu ni ile paa tunaita kakaa kwa Kiswahili. Ule uwazi ambao unakuwepo unaweza kuwa umeungana moja kwa moja hadi nje, na ule uwazi pia ukimwachamisha mdomo mtoto utauona. Kwa hiyo ningekuwa na picha hapa ningeweza kuwaonesha wakafahamu. Lakini
Kuna picha kama hizo, ngoja tuone.
Imeonyeshwa.
hii ni ya mtoto ambaye tayari ameshafanyiwa matibabu sasa. Lakini ile ya mwanzo ilikuwa ni jinsi anavyokuwa, anavyozaliwa, anavyokuwa na hiyo hitilafu kama hivyo.
Kama hii hapo.
Kwa hiyo uwazi unakuwa kwa nje, mdomo wa nje, lakini pia kwenye paa la kinywa unauona kwa ndani.
Kwa ndani sasa. Aha. Na tumeona picha pale ya mtoto ambaye tayari ameshafanyiwa matibabu. Matibabu yake yanakuwaje?
Matibabu yake mtoto anapozaliwa hatuanzi hapo hapo. Atafanyiwa vipimo kadhaa, maana tumeshazungumza huu ugonjwa ni ugonjwa unaohusisha vinisaba au tunasema kigenetics. Kwa mara nyingi vinaambatana na magonjwa mengine. Kwa anaweza akawa na hitilafu pia kwenye moyo na magonjwa mengine. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa akishagundulika tu kuona ana shida hii ya mdomo sungura, tunamfanyia vipimo vya uchunguzi, vikiwemo vipimo vya damu, vipimo vya moyo tunaita echo na kadhalika, kugundua kama ana matatizo mengine ya ziada. Kama atakuwa hana matatizo hayo mengine, mtoto atakapofikisha umri wa miezi 3, ambapo tunaamini hata kilo zake zimeanza kuongezeka, anaweza akafanyiwa matibabu.
Ndio.
Na matibabu haya ni ya operation. Ni operation kubwa ambayo mtoto atafanyiwa kuunganisha au kutatua ile tatizo la uwazi ambao unakuwa unaonekana. Lakini kwa mtoto ambaye ana tatizo la paa, koo, kole, kaka, uwazi, huyu atasubiri kwanza. Atasubiri kipindi anapofikisha miaka 2. Ndipo tunaweza kumfanyia operation hiyo kurudisha ile hali ya kawaida. Tuna maana yetu kusema hivyo kwa sababu operation ya kaa inachukua muda mrefu. Ni tofauti na operation ya mdomo wa nje. Kwa hiyo mtoto anaweza asiweze kuweza kukaa kwenye dawa za usingizi kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana tunaanza kwanza juu, kama anavyo vyote viwili. Tutaanza juu, akishafikisha miaka 2 tunaendelea na ndani.
Kwa daktari, kwa maelezo yako hasa hasa pale tulivyotaka kufahamu chanzo chake na maelezo yako hayo, unataka kutuambia na kumwambia pia au kumwaminisha mtazamaji kwamba namna ya kujikinga na kuepukana na hili tatizo ni ngumu kiasi gani?
Ndio. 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 Kuepukana na hili tatizo inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana ni kutoa ile elimu, na tungeshauri au tungependekeza sasa hivi wizara kupitia kitengo cha kinywa na meno wako kwenye jitihada za kuhusisha elimu ya afya ya kinywa na meno kwenye wajawazito au kwenye zile clinics, waweze kuambiwa wafahamu, kwa sababu wengi wanakuwa na majibu mengi.
Okay.
Wengine wanasema amerogwa, ni dhana potofu hizo, au ana kitu fulani, sijui ni laana, sijui ni mkosi kwenye jamii, lakini ni tatizo ambalo linatokea, ni tatizo la kitaaluma ambavyo linaweza likarekebishika 100%.
Okay.
Kwa hiyo sio dhana potofu ya kurogwa, sijui ni mkosi na kadhalika.
Okay.
Kwa hiyo tuna mpango huo, mkakati upo unaandaliwa kuhusisha elimu ya afya kinywa na meno kwa wajawazito.
Aha. Okay. Sasa.
Ni na faida nyingi.
Sasa na umetueleza hapa namna ambavyo matibabu yanafanyika, lakini kwa yule ambaye ni ndani ya kinywa sasa umesema ni angalau kuanzia miaka 2. Ikitokea ameachwa kwa muda mrefu kwa matatizo yote, iwe ni juu ama ni ndani, ameachwa mtoto kwa muda mrefu zaidi, ameshakuwa labda mkubwa miaka 7 na kuendelea huko, ni anaweza kutibika na inakuwa rahisi kiasi gani?
Anatibika, lakini kwa mtu mzima uponaji unachelewa kidogo, lakini hata akiwa na umri wa miaka yoyote ile anaweza akatibiwa. Lakini kwa umri ambao umeenda sana, uponaji unakuwa na changamoto, kwa sababu hata ule uwezo wa mwili kujilinda unakuwa bado uko chini, unaanza kushuka. Lakini kwa mtoto ni rahisi zaidi, kwa sababu bado anakuwa na ulinzi ni imara zaidi. Kwa hiyo tunashauri mtoto anapofikisha umri huo wa kuanzia miezi 3 na kilo zimeongezeka, ana wingi wa damu wa kutosha, ndipo tunashauri afanyiwe matibabu hayo. Lakini hamna specific guarantee kwamba mimi nishakuwa mzee sijui siwezi kufanya.
Ndio basi tena.
Lakini huduma hii ipo, inafanyika. Ndio.
Kwa hapa Tanzania ugonjwa huu, lakini wakati mwingine naona unasema kwamba ni ulemavu.
Ndio. Ndio.
Ni ulemavu pia.
Ndio.
Okay.
Ni ulemavu.
Kwa hapa Tanzania una yani nataka nifahamu takwimu.
Takwimu, ukubwa wake wa tatizo.
Yes, kwa hapa Tanzania upoje? Yes, yes, yes.
Kulingana na ripoti ya Shirika la Afya Duniani, kwa takwimu, tuanze kwanza kwa mapana zaidi, wanasema kwa kila kizazi hai cha watoto 1000, mmoja hadi wawili wanazaliwa na tatizo hili la mdomo sungura.
Ndio. Okay.
Kwetu sisi hapa Tanzania, kwa tafiti zilizofanyika, watoto wanaozaliwa 2500, kati yao wawili hadi watatu wanakuwa na hili tatizo.
Okay.
Lakini kwetu sisi hapa tatizo ni sio kubwa sana ukilinganisha na mataifa ya wenzetu.
Mengine.
Mfano mataifa ambayo yanaongoza ni mabara ya Amerika, Asia, haya ndio yanaongoza kwa matatizo kama haya. Lakini kulingana na teknolojia kukua, maisha kubadilika, mfumo wa maisha sasa hivi Tanzania nao tunapitia kwenye huo mkumbo kulinganisha na wenzetu.
Kwenye mkumbo.
Kwa hiyo tunakimbizana huko.
Okay.
Ndio.
Japo kuwa wenzetu kidogo iko juu.
Iko juu. Yes.
Okay, sasa.
Wakati unaongea hapa mara ya kwanza ukasema kwamba mnashauri pia elimu ya afya ya kinywa na meno ianze kutolewa kwa wajawazito kule wanapokwenda kliniki kwa sababu ya kuepuka hizo imani.
Ndio.
Kwa hapa mkoa wa Dodoma, kwa wanaokuja pale hospitali, unaona mwitikio ukoje wanapopatikana hawa watoto, wanawaleta kwa kuwahi ama wanachelewa?
Ndio. Kwetu sisi mkoa wa Dodoma tunashukuru wataalamu wetu wako punctual pale mtoto anapozaliwa akigundulika tu na tatizo la mdomo sungura, kwa sababu wataalamu tupo, tunashirikishwa, tunaenda tunawaona wagonjwa au watoto hao na mama, tunawaelezea, tunawapa ushauri na tunaelimisha zaidi jinsi ya hilo tatizo linavyotokea na matibabu yake yanavyokuwa, na matibabu yake ni bure.
haya ya midomo sungura. Kuna mashirika binafsi ambayo sio ya kiserikali yameweza kuwezesha hizi huduma zifanyike. Kwa hiyo ni huduma ni bure na yanapatikana mkoani kwetu hapa hospitalini kwetu, tunazifanya muda wowote ule. Na tumeshafanya kwa miaka miwili ya nyuma iliyopita, tumeshahudumia zaidi ya watoto 80 hadi sasa hivi.
Hapa Dodoma.
Yes, na wapo ambao wanatoka sehemu mbalimbali, wapo wanaotoka Zanzibar, wapo wanaotoka mikoa ya kusini, ya mikoa ya kanda ya ziwa na kadhalika. Kwa hiyo tunahudumia tuseme Tanzania nzima kwa ujumla. Ndio.
Matibabu haya kwa mkoa wa Dodoma yanapatikana katika hospitali zipi?
Kwa sasa hivi mwanzo tulikuwa tunatoa kwa huduma hizi hospitalini kwetu, hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Ila tunavyozidi kuendelea, maana tuna hospitali nyingine kubwa ya Benjamin Mkapa, na hisi na wenyewe wataanza kutoa, maana wataalamu wameshaanza kupewa ujuzi huo na pia wameshaongezewa wataalamu wa kutosha.
Yeah.
Kwa hiyo na hisi huduma zinaweza zikafanyika sehemu zote mbili. Lakini kwa sasa hivi tunatoa sisi hapa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma kwa huu mkoa mzima wa Dodoma.
Mmesema kwamba mnafikiri namna gani ya kuweza kutoa elimu kwa hawa mama wajawazito.
Ndio.
Labda hakuna namna yote ambayo katika kufikiri kwenu kwamba mnaweza mkaliondoa hili tatizo mtoto bado akiwa angali tumboni.
Kuliondoa mtoto akiwa angali tumboni tunaweza kulitatua pale mama mjamzito anapoanza kliniki mapema kabisa, tukamshauri ili aweze kufahamu kuna vyakula anavyokuwa anakula, kwa tutamuhimiza ale vyakula vyenye virutubisho, yenye madini ya folic acid na kadhalika. Kwa tunaweza tukauwai, lakini anapokuwa tayari aisha kuwa tumboni inakuwa au ameshazaliwa, matibabu yake ni inabidi kufanya operation.
Sasa hapo kwenye kuwahi mnajuaje?
Ndio maana nasema taasisi au kitengo cha kinywa na meno kiko kwenye mchakato wa kufanya hii huduma au hii elimu ya afya ya kinywa na meno iwe lazima kwa mjamzito yoyote yule. Kwa tutaelimisha wanafunzi, tutaelimisha watu wajawazito, lakini pia wataalamu wetu wauguzi ambao wanakuwa wanaona wagonjwa hawa wajawazito mara kwa mara wafahamu, waweze kutoa hiyo elimu, kwa sababu ukiangalia kitakwimu wataalamu tuko wachache.
Wajawazito.
Kwa wauguzi ndio wako moja kwa moja kuwaona wazazi na wako wengi. Kwa hiyo nafikiri ni channel nzuri tukiwatumia wao zaidi.
Okay. Sasa.
Tukawapa elimu na wao wakawapa elimu kama wanavyotoa elimu zingine za mama na mtoto. Ndio.
Sawa sawa, daktari, sisi tunakushukuru sana. Muda wetu umetupa mkono tayari saa 3:03.
Ndio.
Nadhani hapa katikati mpaka kufikia Machi 20 kuna siku nyingi tunaweza tukazungumza tena wakati mwingine.
Ndio. Sawa.
Karibu sana wakati mwingine.
Asante sana.
Mtazamaji, kwenye Kigoda leo tulikuwa tunazungumza chanzo na matibabu ya mdomo sungura, ambapo katika kuyazungumza haya tulikuwa na Daktari Philip Galinga. Yeye ni daktari wa kinywa na meno, anatokea hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Asante kwa kuendelea kuchagua kuitazama Dodoma TV, The Morning Power Show. Tumekuwa hapa tangu saa 1 kamili asubuhi mpaka sasa. Kesho pia ni siku tutakutana tukijaliwa uzima. Mimi nikutakie tu mwanzo mwema wa wiki, Jumatatu iliyo njema na yenye mafanikio tele. Naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tunakutakia asubuhi njema.